Israeli inamaanisha nini inapotangaza kuwa iko vitani? Ni mara ya kwanza tangu vita vya Oktoba mwaka 1973, miaka 50 iliyopita, ambapo Israel imetangaza rasmi kwamba iko vitani. Ndiyo, Israeli hapo awali ilianzisha kampeni za kijeshi, iwe Gaza au Lebanon, na kwa kweli ilieleza kampeni hizo kama vita, lakini bila kutangaza rasmi kwamba ilikuwa katika hali ya vita kama ilivyokuwa wakati huu. Kutangaza hali ya vita kunaipa Israel mwanga wa kijani na kuchukua hatua zozote za kijeshi inazoona zinafaa dhidi ya Hamas na makundi yenye silaha Palestina ambayo yalishiriki katika shambulio la Jumamosi ambalo liliwaacha Waisraeli katika hali ya ugaidi kama inavyoelezwa na gazeti la Uingereza The Economist. Kutangaza hali ya vita kunaandaa maoni ya umma wa Israel kwa uwezekano wa idadi kubwa ya vifo. Tamko hilo pia linaipa serikali ya Israel mamlaka makubwa, ikiwa ni pamoja na kuita vikosi vya akiba, kutumia rasilimali za vifaa na kuziweka mikononi mwa jeshi. Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant mapema alitia saini mkataba wa uamuzi wa kuwaita wanajeshi wa akiba kwa ajili ya huduma. Jeshi la Israel pia lilitangaza kuwa limekusanya wanajeshi 300,000 wa akiba tangu Jumamosi. Pia kwa kutangaza rasmi kwamba iko katika hali ya vita, serikali ya Israel inaweza kupata usaidizi wa kijeshi kutoka kwa Marekani. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kundi la wabebaji wa ndege la Gerald Ford kusafiri kwa meli hadi mashariki mwa Mediterania ili kuonyesha uungaji mkono wa Marekani kwa Israel. Hapo awali, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kuwa msaada wa ziada wa kijeshi wa Marekani uko njiani kuelekea Israel. Je, malengo ya Israel ni nini? Israel inalenga kuondoa miundombinu ya kijeshi ya Hamas na makundi ya Palestina yanayoshiriki katika shambulio la Jumamosi. Mtaalamu wa masuala ya kijeshi Said Ghoneim aliambia BBC na nukuu, inawezekana kama kawaida, ingawa kwa vuguvugu zaidi wakati huu, kwamba Israel itaanzisha uvamizi mkubwa wa ukanda wa Gaza. Wakati wa makubaliano matano ya Israel na Hamas, sheria zilikuwa wazi. Waisraeli walikusanya jeshi na kushambulia kutoka angani na kusababisha uharibifu katika ukanda wa Gaza. Mwisho wa kunukuu. Aliongeza, ndio wanajaribu kila wakati kukata vichwa vya uongozi wa Hamas, lakini wanashindwa. Wanatumia njia zote zinazowezekana kushawishi Hamas na kurusha makombora na kuingia katika mazungumzo ya kuachia huru wafungwa na mateka. Ghoneim anatarajia kwamba hata kama Israeli itafaulu katika vita vikubwa, itaingia Gaza bila kuwa na uwezo wa kuamua ni lini na jinsi ya kutoka humo, wala itaweza kukabiliana na matokeo. Malengo ya Hamas ni yapi? Saidi Ghoneim anaamini kwamba vuguvugu la Hamas lililenga kuzuia mchakato wa kuhalalisha Saudi Israel ambao inakuja ndani ya mfumo wa kile kinachojulikana kama mkataba wa Abraham na maelewano kati ya Waarabu na Israel ambayo ni tishio kubwa kwa Hamas. Ghoneim aliongeza kuwa BBC kuwa kabla ya hapo Hamas inataka ulimwenguni Ghoneim aliongeza kwa BBC kuwa kabla ya hapo Hamas inataka ulimwengu urejee katika kukumbatia wazo kwamba sababu ya kukosekana kwa utulivu wa Mashariki ya Kati na kanda zinazoizunguka ni ukosefu wa haki na ukosefu wa maslahi katika suala la Palestina. Kubadilishana wafungwa. Mzozo kati ya Waarabu na Israel ulishuhudiwa mikataba mingi ya kubadilishana wafungwa. Mnamo 2011 Israel ililazimishwa kuwaachilia Wapalestina 127 badala ya Gilad Shalit, mwanajeshi wa Israel aliyetekwa na Hamas mnamo 2006. Musab al-Ibrahim, msemaji wa vuguvugu la Islamic Jihad, aliambia BBC harakati pale inapowashikilia makumi ya wafungwa wa Israel. Al-Ibrahim aliongeza kuwa idadi ya Waisraeli waliokufa, waliojeruhiwa na kutekwa nyara ni mara nyingi wanavyofikiri. Wafungwa wote wa Kipalestina nchini Israel kuachiliwa. Idadi ya wafungwa wa Kipalestina katika magereza ya Israel inakadiriwa kuwa takriban watu 5200 Kwa mujibu wa shirika lisilo la kiserikali la kutetea haki za kibinadamu la Palestina Addameer, idadi ya wafungwa wa Israel walioanguka mikononi mwa makundi wa Palestina bado haijulikani au ni ya mwisho kwa sasa, licha ya serikali ya Israel kutangaza kuwa imefikia zaidi ya watu 100. Je, madhara yake ni nini? Tangu shambulio la Jumamosi, nchi nyingi duniani bado zinafanya kazi ya kuhamisha raia wao kutoka Israel na maeneo ya Palestina. Inatarajia kuwa uondoaji wa raia wa Israel kutoka vijiji vilivyo karibu na mpaka na ukanda wa Gaza utakamilika Jumatatu. Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu alikuwa amezungumzia vita vya muda mrefu na vigumu ambavyo wengi wanatarajia kushuhudia mashambulizi ya ardhini ya Israel yaliyopanuliwa. Israel inajiandaa na askari wakubwa wa miguu na wenye silaha katika kambi za kusini mwa Israel. Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant alitoa amri ya kuweka uzingira wa kina katika ukanda wa Gaza ikiwa ni sehemu ya makabiliano kati ya Israel na makundi ya Wapalestina katika ukanda huo, akisema umeme, chakula au mafuta hayatawasili. Takriban watu 74,000 huko Gaza walikimbilia katika shule nyingi zinazoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ili kupata hifadhi kutokana na mashambulizi ya Israel. Tangu Jumamosi, idadi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao imeongezeka kwa takriban watu 50,000, huku ikiwa na matarajio kwamba idadi hii itaongezeka huku kukiwa na mashambulizi makali ya Israel katika ukanda wa Gaza wenye wakazi wengi zaidi kama watu milioni 2 kulingana na Umoja wa Mataifa. Israel inadhibiti anga ya Gaza na ufuo wake wa bahari, na Israel ndiyo inayoamua kiasi na ubora wa bidhaa zinazoingia au kutoka ukanda huo kupitia vivuko vinavyoiunganisha nayo. Kwa upande mwingine, mamlaka ya Misri inadhibiti harakati kupitia vivuko vinavyounganisha Misri na ukanda wa Gaza uliozingirwa. Kwingineko, msikiti wa Al-Aqsa. Fahamu umuhimu wa eneo hili la ibada linalogombaniwa na Waislamu wa Wayahudi Jerusalem. Mataifa mbalimbali duniani yanatoa matamko ya kuwataka Waisraeli na Wapalestina kuwa watulivu baada ya siku kadhaa za vurumai ambazo zimesababisha vifo na watu kujeruhiwa. Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya ni baadhi ya watu kutoka jumuiya ya kimataifa ambao wametaka pande hizo mbili kinzani kusitisha mapambano kwa haraka iwezekanavyo. Vurugu hizo ambazo zimechipua katika mji mtakatifu wa Jerusalem mpaka sasa zimesababisha vifo vya Wapalestina 22 wakiwemo watoto katika ukanda wa Gaza, maafisa wa Palestina wamethibitisha. Ghasia zilizoanza kwa makabiliano baina ya waandamanaji wa Kipalestina na maafisa wa usalama wa Israel katika msikiti wa Aqsa uliopo Jerusalem zilichukua mkondo mpya Jumatatu baada ya wanamgambo wa Kipalestina kufyatua roketi kuelekea Jerusalem. Jeshi la Israel likajibu mapigo kwa kufanya mashambulio kutoka angani kwa kuwalenga wapiganaji wa kundi la Hamas huko Gaza. Jeshi hilo linasema limewaua walau wapiganaji 15 wa Hamas. Kufikia sasa, takriban Wapalestina 300 na maafisa 6 Israel wamejeruhiwa katika ghasia mjini Jerusalem, kulingana na madaktari wa Palestina na polisi wa Israel. Msikiti wa Al-Aqsa, mmoja wa maeneo matakatifu ya Waislamu, ni tofauti na misikiti mingine. Hizi hapa sababu tatu kuhusu umoja wa msikiti huo na mji wa Jerusalem kwa ujumla. Moja, kwa nini msikiti wa Al-Aqsa ni muhimu? Al-Aqsa ni jina la msikiti uliopo katika ardhi yenye ekari 35 na kufahamika na Waislamu kama Al-Haram Al-Sharif, wakiuita hekalu. Msikiti huo usio wa kawaida upo mjini Jerusalem na ni eneo ambalo limeorodheshwa miongoni mwa turath za kitaifa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu utamaduni UNESCO. Eneo la msikiti huo ndilo lenye utata zaidi duniani tangu mwaka 1967 wakati Israeli ilipokaliwa eneo la mashariki mwa Jerusalem, ikiwemo eneo la zamani la mji huo. Mgogoro huo ulianza zama za kale kabla ya kuzaliwa kwa taifa la Israel. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulianzisha mpango wa kuitenga Palestina, wakati huo ikiwa chini ya utawala wa Uingereza, iwe majimbo mawili, moja la Wayahudi hususani kutoka bara la Ulaya na jingine la Wapalestina. Jimbo hilo la Wayahudi Ilipatiwa asilimia 55 ya ardhi huku asilimia ikipatiwa Wapalestina 45. Jerusalem inayomiliki eneo la msikiti Al-Aqsa linamilikiwa na jamii ya kimataifa chini ya usimamizi wa UN, ilipewa hadhi maalum kutokana na umuhimu wake kwa dini tatu. Vita vya kwanza kati ya Arabu na Israeli vilizuka mwaka 1948 baada ya Israeli kutangaza taifa lake likinyakua asilimia 78 ya la ardhi ya Wapalestina, huku maeneo yaliyosalia ya West Bank, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza yakithibitiwa na Misri na Jordan. Unyakuzi wa Israeli katika ardhi ya Wapalestina uliendelea 1967 baada ya vita vya pili vya Arab Israel ambavyo vilisababisha Israel kukalia eneo la mashariki mwa Jerusalem kabla ya kunyakua mji wa Jerusalem ikiwemo ule wa zamani na Al-Aqsa. Mwaka 1980 Israel ilipitisha sheria ikitangaza kuuteka mji wa Jerusalem kinyume na sheria kimataifa. Hadi kufikia leo hakuna taifa linalotambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel isipokuwa Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump ambaye alihamisha ubalozi wake hadi mji huo. Wapalestina 400,000 wanaoishi Jerusalem wana haki kuishi lakini hawatambuliwi kama wananchi. Tangu mwaka 1967 Israel imekuwa ukiwafurusha Wapalestina kwenda Jerusalem kwa kuwekea masharti magumu. Israel imejenga nyumba mjini Jerusalem ambazo ni nyumbani mwa Wayahudi 200,000. Sababu ya pili, umuhimu wa kidini wa msikiti wa Al-Aqsa kwa Waislamu. Msikiti wa Al-Aqsa uliopo mjini Jerusalem ndio eneo la tatu kwa utakatifu. Msikiti wa Al-Aqsa ndio ulikuwa ukitumiwa kama kibla, eneo ambalo Waislamu hutazama wanaposali kabla ya kibla kwenda Meka. Ukarabati wa jengo hilo uliofanyika katika karne ya 7 unaaminika na Waislamu kuwa eneo ambalo Mtume Muhammad alipaa mbinguni. Wayahudi wanaamini kwamba jengo hilo takatifu mara ya kwanza lilikuwa hekalu lao, lakini sheria ya Kiyahudi inapinga kuingia na kuomba kwa kuwa ni eneo takatifu sana. Ukuta ulioko magharibi mwa msikiti huo unajulikana na Wayahudi kama ukuta wa maombolezo. Unadai kuwa ukuta uliosalia wa hekalu hilo la Wayahudi, lakini Waislamu wanaamini kwamba ukuta huo ni ukuta wa Libru. Lakini Waislamu wanaamini kwamba ukuta huo ni ukuta wa Al-Burka, eneo ambalo Mtume Muhammad alifunga Al-Buraq wakati alipopaa mbinguni ili kuongea na Mungu. Ni mwaka 2017 wakati Rais wa Marekani Donald Trump alipotangaza kwamba atatambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel, hatua ambayo ilipingwa na mataifa mengi ya Kiislamu. Jambo la tatu, awamu za mzozo huo. Sababu ya tatu, awamu za mzozo huo. Mwaka 1967 Jordan na Israel zilikubaliana kwamba Waislamu watathibiti eneo la ndani la msikiti huo na ukarabati wake, huku Israel ikithibiti usalama wa nje wa Al-Aqsa. Wasio Waislamu huruhusiwa kutembea eneo hilo kwa saa kadhaa, lakini hawaruhusiwi kufanya ibada ndani yake. Lakini mashirika yanayopigania eneo hilo kuwa hekalu la Wayahudi kama vile hekalu la Mount Faithful na lile la hekalu la Institute wamekuwa wakishinikiza serikali ya Israel kuwaruhusu Wayahudi kuingia katika jumba hilo na wanataka hekalu la tatu kujengwa katika eneo hilo. Mwaka 2000 Waziri Mkuu Ariel Sharon aliingia katika eneo la msikiti huo na maafisa 1000 wa polisi. Kuingia kwa Sharoni kulisababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 3,000 na Waisraeli 1,000. Israel imeweka vikwazo kadhaa karibu lango la msikiti wa Al-Aqsa, ikiwemo ukuta uliowekwa mwaka 2000 unaowazuia Wapalestina kutoka West Bank kuingia. Kati ya Wapalestina milioni 3 katika eneo la West Bank ni wale walio zaidi ya umri wa miaka 40 wanaoruhusiwa kuingia Jerusalem siku ya Ijumaa, huku wengine wakipatiwa sharti la kuwasilisha ombi la kibali kutoka kwa mamlaka ya Israel. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.